Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Litakapotukia hilo tukio, hapana cha kukanusha kutukia kwake, literemshalo linyanyualo. Itakapotikiswa ardhi kwa mtikiso, na milima itaposagwa-sagwa, iwe mavumbi yanayopeperushwa, na nyinyi mtakuwa namna tatu. Basi watakuwepo wakuliani. Je, ni wepi wakuliani? Na wakushotoni. Je, ni wepi wakushotoni? Na wa mbele watakuwa mbele, au ndio watakaokaribishwa katika bustani zenye neema, fungu kubwa katika wa mwanzo na wachache katika wa mwisho. Watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa, wakiviegemea wakielekeana, wakitumikiwa na wavulana wa ujana wa milele, kwa vikombe na mabirika na bilauri za vinywaji kutoka chemchem safi. Hawataumwa kichwa kwa vinywaji hivyo, wala hawatoleweshwa. Na matunda wayapendayo, na nyama za ndege kama wanavyotamani, na mahurul aini, walio kama mfano wa lulu zilizohifadhiwa, ni malipo kwa waliokuwa wakiyatenda. Humo hawatasikia porojo wala maneno ya dhambi, isipokuwa maneno ya salama salama. Na wale wa mkono wa kulia, ni yepi yatakuwa ya wakuliani? Katika mikunazi isiyo na miba, na migomba iliyopangiliwa, na kivuli kilichotanda, na maji yanayomiminika, na matunda mengi, hayatindikii wala hayakatazwi, na matandiko yaliyonyanyuliwa. Hakika sisi tutawaumba upya na tutawafanya vijana, wanapendana na waume zao kirimu moja, kwa ajili ya watu wa kuliani.
Suratul Waqi'a imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa kusimulia tukio la kiyama na matokeo yatayoambatana na tukio hilo. Kisha ikasimulia kuwa viumbe siku hiyo watakuwa namna tatu. Ikafuatia hayo kwa kufafanua kwa kutosha walioandaliwa kila fungu katika hao, ikiwa ni neema zinazowafikiana na cheo chao au ni adhabu inayonasibiana na ukafiri wao na uasi wao. Kisha aya zikaweka wazi baada ya hayo yanayoonekana katika neema za Mwenyezi Mungu mtukufu na athari za uweza wake katika viumbe na makulima na maji na moto, na yanayohitajika kutokana na athari hizi kumsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakasa.
Kitakapotukia kiyama, haitotokea nafsi yoyote ya kukadhibisha kutukia kwake. Kiama hicho kitawateremsha chini walio waovu na kitawanyanyua juu walio wema. Ardhi itapotikiswa na ikateremshwa kwa nguvu, na milima ikavurugwa teketeke, ikawa vumbi la kupeperushwa. Aya hizi tukufu zinaeleza hadi gani vitakuwa vitisho vitavyoteremkia ulimwengu kitapofika kiyama. Na katika vitisho hivyo ni hayo masaibu ya dunia yatakayoathiri ardhi na matabaka yake. Kwani hii ardhi tunayoishi juu ya mgongo wake si yenye kutulia na kukaa sawa kwa utimilivu. Kwani hiyo imeundwa kwa matabaka ya majabali yaliyoingiliana ovyo. Huenda baadhi yao yakateremka yakaachana na mingineyo yaliyo jirani nayo. Na huwa hiyo inayoitwa kupasuka kwa matabaka ya ardhi, geological cleavage, kama inavyotokea katika maeneo kadhaa wa kadhaa. Mpasuko huu ulikuwa na ungali kuwa ndiyo asili ya chini kabisa ya zilzala, mitetemeko mikubwa kwa kuathirika na nguvu za kudidimiza na kuvuta zinazofuatana na matabaka ya ardhi yanapovunjika. Basi mizani ya utulivu ya nguvu hizo inapogeuka kwa kuathirika na mambo mengineyo ya nje, huenda zikafunguka nguvu za mtikiso mkubwa, ndiyo ikatokea mitetemeko na mitikisiko ya ardhi ambayo hubomoa kila kitu kiliopo juu ya ardhi karibu na ilipoanzia hiyo zilzala. Na hapo tena hutokea uharibifu mkubwa mno. Na hayo maelezo ya kisayansi hayageuzi kitu wala hayako mbali na nadharia ya kidini, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu huenda akajalia sababu za maumbile za kawaida zikajumuika kwa njia tusiyoizoea sisi, ili zikiingiliana kwa njia ya kutisha Ndiyo sababu ya kuharibika dunia. Hapo maelezo ya kisayansi yanafuatana na aya zenye kuonya kwa vitisho hivyo vikuu. Na yote hayo yanatokana kwa Mwenyezi Mungu na hutokea kwa idhini yake Mwenyezi Mungu kutimiza hukumu yake katika dunia yetu. Na mkawa nyote siku hiyo namna tatu kwa mujibu wa vitendo vyenu. Basi watu wa mkono wa kulia, watu wa cheo kilio bora, utukufu ulioje huo wa hali yao. Na watu wa kushotoni, hao ni watu wa cheo duni, uovu ulioje wa hali yao. Na waliotangulia mbele katika mambo ya kheri duniani ndiyo watakuwa mbele katika vyeo vya akhera. Hao ndiyo waliokaribishwa mbele kwa Mwenyezi Mungu. Mola wao mlezi atawatia katika bustani zenye neema. Hawa waliokaribishwa mbele ni kundi la wengi katika mataifa yaliyotangulia na manabii wao, na wachache katika umma wa Muhammadi ukiwalinganisha na hao. Juu ya viti au vitanda vilivyonakishiwa kwa nakshi za vito vya thamani, wakivitegemea kwa raha na utulivu, huku wakielekezana nyuso kwa ziada ya mahaba, wakiwazungukia kwa kuwahudumia vijana wataobaki milele hivyo hivyo. Nao wamechukua vikombe na mabirika yaliyojaa vinywaji vya peponi na bilauri zenye mvinyo kutoka chemchemu zinazomiminika. Vinywaji hivyo haviwaletei kuumwa kichwa wala kutokwa akili kwa ulevi. Na matunda ya kila namna wanayoyapenda na wanayoyaona, na nyama za ndege kama zinavyotamani nafsi zao, na wanawake wenye macho ya vikombe kama mfano wa lulu zilizohifadhiwa katika chaza kwa usafi wao na urembo wao. Watapewa haya kuwa ni malipo kwa mambo mema waliokuwa wakiyatenda duniani. Huko peponi hawatasikia maneno yasiyokuwa na maana wala masimulizi ya kumtia dhambini mwenye kuyasikia, ila watayosikia ni kauli ya wao kwa wao, tunakusalimuni kwa salama. Na watu wa mkono wa kulia hapana ajuaye nini malipo ya watu wa kuliani. Katika miti ya mikunazi iliyokatwa miba yake na migomba iliyopangika na ndizi zake zimepandana juu ya mikungu na kivuli kilichoenea wala hakiondoki, na maji yanayomiminika karibu yao popote wayatakapo, na matunda ya namna nyingi na kabila nyingi yasiyotindika wakati wowote, wala hazuiliwi yatakayo, na matandiko yaliyonyanyuliwa ya starehe. Hakika sisi tulianza kuwaumba mahurulaini mwanzo, na tukawafanya kuwa ni vijana wenye kupendwa na waume zao, wenye umri uliokaribiana, watayari kwa neema ya watu kuliani.
Fungu kubwa katika wa mwanzo na fungu kubwa katika wa mwisho. Na watu wa kushotoni, je, ni yepi ya wa kushotoni? Katika upepo wa moto na maji yanayochemka na kivuli cha moshi mweusi, si cha kuburudisha wala kustarehesha. Hakika hao walikuwa kabla ya haya wakiishi maisha ya anasa, na walikuwa wakishikilia kufanya madhambi makubwa, na walikuwa wakisema, tutakapokufa na tukawa udongo na mafupa, ati ndiyo tutafufuliwa? Au baba zetu wa zamani? Sema, hakika wa zamani na wa mwisho bila shaka watakusanywa kwa wakati wa siku maalum. Kisha nyinyi mliopotea mnaokanusha, kwa yakini mtakula mti wa zakum, na kwa mti huo mtajaza matumbo, na juu yake mtakunywa maji yanayochemka. Tena mtakunywa kama wanavyokunywa ngamia wenye kiu. Hiyo ndiyo karamu yao siku ya malipo. Sisi tumekuumbeni, basi hamsadiki? Je, mnaiona mbegu ya uzazi mnayoidondokeza? Je, mnaiumba nyinyi au ni sisi ndiyo waumbaji? Sisi tumekuwekeni mauti, na wala sisi hatushindwi kuwaleta wengine badala yenu na kukuumbeni nyinyi kwa umbo msilolijua. Na bila shaka mlikwisha jua umbo la kwanza, basi kwa nini hamkumbuki? Je, mnaona makulima mnayoyapanda? Je, ni nyinyi mnayoyaotesha au ni sisi ndiyo wenye kuotesha? Tungelitaka tungeliyafanya yakawa mapepe, mkabaki mnastaajabu, mkisema, hakika sisi tumegharimika.
Bali sisi tumenyimwa. Je, mnayaona maji mnayoyanywa? Je, ni nyinyi mnayoyateremsha kutoka mawinguni au ni sisi ndio wenye kuyateremsha? Tungelipenda tungeliyafanya ya chumvi, basi mbona hamshukuru? Je, mnauona moto mnaouwasha? Ni nyinyi mlioumba mti wake au sisi ndio waumbaji? Sisi tumeufanya uwe ni ukumbusho na manufaa kwa walioko nyikani. Basi litakase jina la Mola wako mlezi aliye mkuu.
Watu wa kulia ni watu katika mataifa yaliyokwisha tangulia na kikundi kikubwa katika umma wa Muhammad. Na watu wa kushoto hapana anayejua nini adhabu ya watu wa kushoto. Watakuwa kwenye upepo moto utakaowazunguka unaopenya katika tundu za mwili na maji yaliyochemshwa motoni wayanywe na wamiminiwe vichwani, na katika kivuli cha kiza cheusi cha moshi umoto. Hapana ubaridi wa kupunguza joto la hewa wala huruma ya kuwaletea nafuu wanapovuta pumzi. Hakika hao kabla ya haya walikuwa wamepita kiasi katika kustarehea neema za duniani, wamepumbaa wataki kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Na walikuwa wameshikilia daima kufanya dhambi kubwa kabisa, kwani waliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba kabisa Mwenyezi Mungu hatamfufua aliyekufa. Na walikuwa wakisema kwa kukanusha kurejea tena, ati tutafufuliwa baada ya kushakufa, na baadhi ya miili yetu ikishakuwa udongo na mingine mifupa iliyochakaa, ati sisi tutarudishwa tuwe hai mara ya pili, ati tutafufuliwa sisi na baba zetu wa zamani waliokwisha kuwa udongo uliotapanyika na umepotea katika ardhi. Waambie kwa kuwajibu kukanusha kwao, hakika wa zamani na wa mwisho ambao nyinyi ni katika jumla ya hao, nyote mtakusanywa katika wakati wa siku maalum na wala hamtoipita. Kisha nyinyi enyi mnaoipinga njia ya uongofu, mnaokanusha kufufuliwa, bila shaka mtakula mti wa zakumu katika jehanamu, na mtayajaza matumbo yenu kwa shida ya njaa. Mtakunywa juu ya mlichokila maji yenye kutokota yasiyoondoa kiu, na mtakunywa kwa wingi na pupa kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu kisichokatika kiu chake kwa maji. Hayo yaliyotajwa ya mateso mbalimbali ndiyo karamu yao walioandaliwa kwa siku ya malipo. Sisi tulianza kukuumbeni mlipokuwa si chochote. Basi hebu hamkiri uweza wetu wa kukurejesheni tena baada ya kufufueni. Hamuangalii manii mnayoitia katika tumbo la uzazi? Ni nyinyi ndiyo mwenye uweza juu yake na kuilea mpaka ikawa mtu, au ni sisi ndiyo tunye makadara hayo? Sisi tumekuhukumieni mauti na tumeweka wakati mahsuri wa kufa kwenu, na wala sisi si wenye kushindwa kukubadilishieni sura zenu na kuzileta nyingine, na tunakuumbeni katika umbo nyingine na sura nyingine msiyoijua. Bila shaka mmekwisha yakinika kuwa Mwenyezi Mungu alikuumbeni mara ya kwanza. Basi je, hamkumbuki kwamba mwenye kuweza hayo ni mweza zaidi wa kufanya tena? Je, hamwangalii mbegu mnayoipanda katika ardhi? Ni nyinyi mnayoifanya imee, au ni sisi peke yetu ndiyo tunaifanya imee? Tungelitaka tungeliifanya mimea hiyo iwe mabua na mapepe yaliyo katika kabla haijapevuka, mkawa mkistaajabu tu kwa uovu ulioisibu, huku mkisema, hakika sisi tumepata hasara baada ya juhudi yetu, bali sisi hatuna bahati, tumenyimwa riziki. Je, hamyaoni maji matamu mnayoyanywa? Ni nyinyi mnayoyateremsha kutoka mawinguni, au ni sisi ndiyo wenye kuyateremsha kuwa ni rehema juu yenu? Katika Kiarabu limetajwa neno almuzni, maana yake ni mawingu yanayoleta mvua, na kitendo cha kunyesha mvua kinahitajia mambo yaliyohusiana na hali ya hewa maalum ambayo mwanadamu hana mamlaka nayo au kuyaleta kwa juhudi zake. Kwa mfano, zinahitajiwa pepo zinazokwenda kwa mkondo zilizo baridi juu ya nyingine zilizo za joto, au hali za kuondoka utulivu katika anga. Na watu wamejaribu kuinyesha mvua kwa mawingu yanayopita kwa njia ya ufundi, lakini juhudi hizo mpaka sasa ni majaribio, na lililothibiti katika sayansi ni kufuzu kwa majaribio hayo ni kudogo mno, Na hata hivyo kuna lazimu ziwepo hali maalum za maumbile zinazosaidia. Lao tungelitaka tungeliyafanya hayo maji yakawa ya chumvi yasiyonyweka. Basi mbona mumshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia matamu yenye kunyweka? Je, hamuoni moto huo mnaouwasha? Ni nyinyi ndiyo mliouotesha mti wake na mkautia ndani ya huo mti moto, au ni sisi ndiyo tuliouumbia hivyo kadhalika? Sisi tumeufanya huo moto uwe ni ukumbusho wa moto wa jahanamu mtapouona, na uwe ni manufaa kwa wasafiri wa msitu na nyika, wakinafiika kwa kupikia chakula chao na kuotea moto wakati wa baridi. Basi dumisha kusabihi, kutakasa kwa kulidhukuru jina la Mola wako mlezi aliye mkubwa, kwa kumtakasa na kumshukuru kwa neema hizi nzuri.
Basi naapa kwa maanguko ya nyota, na hakika bila shaka hichi ni kiapo kikubwa, laiti mngelijua. Hakika hii bila shaka ni Qurani tukufu katika kitabu kilichohifadhiwa, hapana kigusaye ila waliotakaswa. Ni uteremsho unaotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Ni maneno haya ndiyo nyinyi mnayapuuza, na badala ya kushukuru kwa riziki yenu mnafanya kuwa mnakadhibisha. Yaweje basi itakapofika roho kwenye koo, na nyinyi wakati huo mnatazama, na sisi tuko karibu zaidi naye kuliko nyinyi. Na lau kuwa nyinyi hamumo katika mamlaka yangu, kwa nini hamuirudishi hiyo roho ikiwa nyinyi mnasema kweli? Basi akiwa miongoni mwa waliokaribishwa, basi ni raha na manukato na bustani zenye neema. Na akiwa katika watu wa upande wa kulia, basi ni salamu kwako uliye miongoni mwa watu wa upande wa kulia. Na ama akiwa katika waliokadhibisha wapotovu, basi karamu yake ni maji yanayochemka na kutiwa motoni. Hakika hii ndiyo haki yenye yakini. Basi litakase jina la Mola wako mlezi aliye mkubwa.
Basi ninaapa kweli kwa maangukio ya nyota pale zinapotua mwisho wa usiku wakati wa tahajudi, ibada za usiku na kustaghafiru. Na hakika bila shaka hicho ni kiapo kikubwa chenye maana ya kufikia mbali, lau kuwa mnafikiri makusudio yake. Aya mbili hizi zinabainisha hadi ya umuhimu wa kiapo hiki kikubwa, kwani nyota ni vitu vyenye kutoa mwangaza wenyewe, na nyota ya karibu mno kwetu sisi nayo ni jua, ni kiasi ya masafa ya miaka 500 ya mwangaza, na nyota ifuatayo kwa ukaribu iko mbali nasi kwa kiasi ya miaka 4 ya mwangaza takribani. Basi nguvu tutazitumia kutokana na jua ndizo zinazotuwezesha kuishi. Lau kuwa umbali wa jua kutokana na ardhi ni duni ya hivyo au zaidi ya hivyo, basi hapana shaka kuwa maisha yangelikuwa taabu, bali ni muhali. Kadhalika ukubwa wa nyota unahitalifiana. Zipo nyota kubwa mno, hata ukubwa wake unaweza kukusanya hii ardhi na jua juu ya umbali wao. Vipo vikundi vya nyota vinavyoitwa An-Naqid, vinaogelea angani zikivuka njia ya maziwa, the Milky Way, mara kwa mara. Wakati wa kupita kwake zikasadifiana kukutana na kikundi cha jua na vikagongana, basi hakika hapo itakuwa ndiyo maangamizo na kumalizika kwa kweli. Hata ikikaribia nyota moja katika nyota zitokazo kwenye jua, basi hayo pia yataleta kuharibika mizani na kupelekea maangamizo na kumalizika ulimwengu. Kwa hivyo basi, hakika ishara za mazingatio na uwezo wa Mwenyezi Mungu zinaonekana katika ulimwengu huu aliyouumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaupanga. Hakika hii bila shaka ni Kurani yenye manufaa mengi. Imo katika ubao uliohifadhiwa Al-Lawhul Mahfudh, usiyokaribiwa na yeyote ila malaika waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa watumiaji kompyuta wanaweza kukisia kuwa hiyo Al-Lawhul Mahfudh ni kama diski iliyo ndani ya kompyuta na haigusi mtu, na misahafu tunayoiona na kuisoma ni kama pigwayo chapa kutoka hiyo diski. Hawaigusi Kurani tukufu ila waliotahirika na najisi na hadathi, Vitengua udhu imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Je, mnapuuza? Ni Kurani hii tukufu ndiyo nyinyi mnaidharau, na badala ya kuishukuru riziki yenu ndiyo mnaikadhibisha. Basi je, ikifika roho ya mmoja wenu kwenye mapitio ya pumzi, na nyinyi inapofika roho kwenye koo, nanyi mnamwangalia huyo anayekufa, na sisi tuko karibu zaidi kwa huyo aliyekabiliwa na mauti, na tunaijua zaidi hali yake kuliko nyinyi, lakini nyinyi hamjui hayo wala mhisi. Basi je, ikiwa nyinyi si wenye kunyenyekea kwa Mungu wetu, mrudishieni roho yake huyo aliyekabiliwa na mauti, ikiwa nyinyi mwasema kweli kwamba nyinyi mnazo nguvu na hamshindwi. Ama akiwa huyo aliyekabiliwa na mauti ni katika waliotangulia waliokaribishwa, basi mwisho wake ni raha na rehema na riziki njema na pepo yenye neema. Ama akiwa katika watu wa mkono wa kulia, basi ataambiwa kwa maamkio na takrima, unapewa salama kutokana na watu wa kuliani. Na ama akiwa ni katika wa kushoto wanaokanusha waliopotovu, basi atakirimiwa maji ya moto hadi ya kuchemka na kubaguliwa na moto wa mwisho wa ukali. Hakika haya yaliyotajwa katika sura hii tukufu bila shaka ni kiini cha yakini iliyothibiti isiyoingiliwa na shaka. Tanguliza tasbihi kwa kumdhukuru Mola wako mlezi aliye mkubwa, kwa kumtakasa na kumshukuru kwa neema zake.